Micheweni oye! Micheweni oye! Mheshimiwa Rais oye! Mheshimiwa Waziri wa Ardhi oye! Mheshimiwa Waziri wa Ardhi na Maendeleo ya Makazi, mama yetu Rahma Kasim Ali, Katibu Mtendaji Kamisheni ya Ardhi, ndugu Musa Kombo Bakari, Afisa Mdhamini Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi, ndugu Bakari Albakari. Pia tunatambua uwepo wa mkurugenzi wa ardhi Bwana Mtambua. Waheshimiwa sana wananchi, watendaji wenzangu, assalamu alaikum. Kama tulivyopata taarifa kutoka katibu tawala, leo Mheshimiwa Waziri yupo katika majukumu yake ya kawaida, yupo katika kazi zake, yupo katika mzunguko wa usimamizi wa ardhi. Kwa hiyo ni fursa imepatikana leo kwa ajili ya wananchi wa Micheweni. Mheshimiwa Waziri amepanga kuja kuonana nasi, kuonana nanyi kwa ajili ya kupata mambo mbalimbali yanayohusiana na rasilimali ardhi. Kwa hiyo kama alivyotangulia kusema katibu tawala, sitaki kuongeza huko. Sisi ni baadhi ya wasaidizi wake, ni kiongozi wetu, tumeamua kuambatana naye kwa ajili ya kushirikiana naye katika jukumu hili la usimamizi wa ardhi. Mimi sitakuwa na hotuba kubwa, lakini naomba niseme machache. Hapa tupo kwa ajili ya kuzungumzia masuala ya ardhi, lakini kabla ya kuzungumza zaidi masuala ya ardhi, ni vyema hadhira ile iliyopo na wale wanaotusikiliza kufahamu kidogo neno ardhi, kupata mwanga kidogo. Tunafahamu kwamba wananchi wanafahamu, jamii inafahamu, lakini na sisi tuna wajibu wa kusema mawili matatu. Kwa kawaida tafsiri ya ardhi, makundi mbalimbali wametafsiri. Watu wa kawaida wanaweza wakaitafsiri ardhi kama ni rasilimali au ni zawadi kutoka kwa Mungu aliyotuletea tuishi na baadaye tutaiacha kama ilivyo. Lakini wataalamu wa kiuchumi wao ardhi wameiweka ni rasilimali. Wanasema ardhi ni rasilimali kwa sababu ndiyo tegemezi ya mwanadamu na maisha yake. Kupitia ardhi tunapata kilimo, kwa hiyo tunapata chakula, tunapata nishati ya maji, tunapata nishati ya umeme na huduma mbalimbali za kiuchumi, madini na rasilimali mbalimbali. Kwa hiyo ardhi kiuchumi, wachumi wanaweza wakaitafsiri katika utaratibu huo. Lakini tukija kisheria, na hasa hapa tutazungumzia sheria ya matumizi ya ardhi ya Zanzibar, sheria nambari 12 ya mwaka 92, inasema ardhi ni ardhi kama tunavyoiona, vyote vilivyofunikwa na ardhi, vilivyomea juu yake, yakiwemo majengo, minara, isipokuwa miti pale ambapo sheria itakuwa imesema miti si sehemu ya ile ardhi. Hii ni dibaji ndogo. Kwa hiyo rasilimali ardhi inahitaji kusimamiwa. Rasilimali ardhi inahitaji kusimamiwa, na zipo sheria mbalimbali kama ambavyo nimetaja, sheria ya matumizi ya ardhi ya mwaka 92, kuna sheria ya upimaji, ipo sheria ya mipango miji na vijiji, kuna sheria ya utambuzi, zipo sheria nyingi. Kwa hiyo sheria zote hizi zimekuja kutokana na umuhimu wa ardhi yenyewe, kutokana na umuhimu wa rasilimali yenyewe. Sasa ni wajibu wetu wananchi kusikiliza na kuitumia ardhi kwa mujibu wa miongozo na taratibu zilizowekwa na serikali. Sasa baada ya dibaji hiyo fupi, na kwa sababu uwanja huu sio wa kwangu, na waomba wananchi turidhie Tusikilizane, na kwa heshima kubwa sasa naomba nichukue nafasi hii nimkaribishe Katibu Mtendaji Kamisheni ya Ardhi ili na ratiba iweze kuendelea kadri ilivyopangwa. Micheweni oye! Micheweni oye! Asanteni.
Waziri wa Ardhi na Maendeleo ya Makazi, Katibu Tawala wa Wilaya ya Micheweni ambaye unamwakilisha mkuu wa wilaya, afisa mdhamini wa Wizara ya Ardhi, mkurugenzi wa ardhi, mratibu wa Kamisheni ya Ardhi, watendaji wenzangu wa Kamisheni ya Ardhi na afisi ya mkuu wa wilaya, masheha wetu mliopo hapa, wananchi wenzangu, assalamu alaikum. Kwanza kama ilivyo desturi yetu, nitangulie kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima na kuweza kukutana siku ya leo. Lakini pili, nishukuru sana ofisi yetu ya mkuu wa wilaya kwa kukubali kwa dharura ombi letu la kutaka kukutana na wananchi wa Micheweni. Ombi hili tulilitoa jana, lakini kama ambavyo Mheshimiwa Waziri aliagiza na wenzetu ofisi ya mkuu wa wilaya wametukubalia ombi hilo, na pia nichukue fursa hii kuwashukuru wananchi ambao kwa haraka mmekubali ombi hili. Na jambo ambalo tunataka kulifanya mbele yenu ni jambo muhimu. Jambo muhimu kwa sababu linaenda kusimamia na kuweka misingi mizuri ya haki zenu juu ya suala la ardhi. Tunafahamu kwamba iko baadhi ya migogoro inajitokeza katika jambo la ardhi, na kwa hivyo ujio huu utakuwa ni sehemu ya kusaidia kuitatua migogoro ya ardhi iliyopo hapa Micheweni. Hichi hakitokuwa kikao cha kwanza, tutaendelea tena, lakini leo tumesema tuanze na baadhi ya migogoro ambayo ipo tuweze kuitatua, na ile ambayo itaonekana kuna hatua za kuchukua zaidi, basi tutaendelea na hatua nyingine. Lakini migogoro ipo tayari. Ni vizuri wakati tunaishughulikia migogoro hii pia kutoa elimu ili kuto kuzalisha migogoro mingine. Tuseme hii iliyopo sasa imetosha, isiwepo migogoro mingine. Migogoro mingi inajitokeza ama kwa sababu binafsi tu za watu za tamaa, au kwa sababu ya kutokujua. Sasa na hili la kutokujua ndio linatawala zaidi, kwamba watu hawana uelewa wa kutosha kuhusu masuala ya ardhi, ndio yanajitokeza migogoro ya ardhi mbalimbali. Sasa wizara hii kwa maelekezo ya Mheshimiwa Waziri wa Ardhi na maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar mwenyewe kwamba lazima tuwafikie wananchi, tuwape elimu ya kutosha ili isiendelee kujitokeza migogoro ya ardhi mara kwa mara. Na ili tuweze kufahamu vizuri masuala ya ardhi, mratibu wa Kamisheni ya Ardhi ameeleza vizuri nini maana ya ardhi ambayo ni muhimu kuifahamu, lakini pia muhimu zaidi kufahamu hizi taratibu za kuipata hii ardhi au haki ya kuitumia ardhi. Inawezekana ardhi tayari unayo, umerithi kwa wazee toka miaka hiyo, lakini vipi ile haki itasimama vizuri kwa taratibu za kisheria? Hilo ni jambo muhimu ili kuweza kufanya ulinzi wa haki yako ya kutumia ardhi. Unaweza ukawa una kipande cha ardhi lakini hujakiwekea ulinzi wa kutosha, na ndio sasa unatengeneza mazingira ya kutokea migogoro ya ardhi. Sasa lazima ifahamike vizuri utaratibu gani ambao serikali umeuweka kwa mujibu wa sheria, ambao sisi kama wananchi tunatakiwa tuufuate utaratibu huo, ili kila mmoja ndani ya serikali na nje ya serikali afahamu kwamba eneo hili la ardhi hili linapaswa kutumiwa na bwana fulani au bibi fulani. Inawezekana kabisa ukawa ni haki yako ile ardhi, lakini hukufuata taratibu nzuri, ukapata tabu ya kuitumia ile ardhi. Ukienda mahakamani kwa mfano, kuna mgogoro wa ardhi, yule jaji aliyepo, kwa mfano kesi imefika mpaka Mahakama Kuu, jaji wa Mahakama Kuu hajui ukoo wako wewe, haufahamu. Kwa hivyo yeye hawezi kusema kwamba mimi naujua ukoo huu, bwana fulani hapa yeye ndo mwenye haki.
Yeye anataka ushahidi, apelekewe ushahidi, na ushahidi mkubwa kabisa unatokana na hizi taratibu za ardhi ambazo hatimaye waziri wa ardhi atasaini kwamba namtambua bibi fulani huyu ndio mwenye haki ya kutumia ardhi hii hapa Micheweni. Sasa tunajaribu kutoa elimu hiyo ili mpate urahisi wa kutumia haki zenu vizuri, msipate tabu. Leo unaweza ukamlaumu jaji wa mahakama kuu au hakimu kwamba ameshindwa kusimamia haki yako vizuri kwa sababu hajui, yeye haishi Micheweni. Na pengine wengine baadhi yetu mnazungumza vizuri sana, mnaweza kujieleza vizuri, lakini baadhi yetu hatuwezi kujieleza vizuri. Ukifika mahakamani unatetemeka. Lakini ithibati yako ya hati ya kutumia ardhi utakayopata itakayosainiwa na waziri itakuwa ni kielelezo cha kuthibitisha moja kwa moja, hata kama itakuwa si mzungumzaji mzuri sana, lakini ukishakuwa na hati unaipeleka mbele ya hakimu, mbele ya jaji, au ikiwa haijafika huko mbele ya waziri, anasema waziri anasema hii ni hati yetu tulioitoa sisi, tunakutambua wewe, wala hapa hapana haja kuendelea na kesi. Kwa hivyo ni jambo zuri sana tuhakikishe tunafuata taratibu. Taratibu tunazifuata vipi? Kwa namna mbili. Namna ya kwanza, wazee wetu ambao mmekuwa na ardhi kwa muda mrefu toka vizazi vilivyopita, mmepewa hiba na wazee wenu, mmerithi kutoka kwa wazee wenu, mnatakiwa mfate utaratibu wa kutengenezea hati kile ambacho mmekuwa nacho toka miaka hiyo. Mkitengenezea hati, unakwenda kwa sheha, unakwenda na uthibitisho wako. Kama kurithi, basi hebu unaenda na uthibitisho wako kwamba kweli hapa sisi tumerithi. Na kwa bahati njema ziko taratibu za mirathi hapa Zanzibar kwa waliokuwa Waislamu ambao ni wengi, mnakwenda kamisheni ya wakfu, mnasema hapa wazee wetu wameacha mashamba mengi haya, basi kamisheni ya wakfu, hebu tufanyieni taratibu za kurithi ili eneo. Kamisheni ya wakfu watashirikiana na sisi watu wa kamisheni ya ardhi, watasema hapa marehemu ameacha kipande au shamba hili na kuna warathi 11. Kwa mujibu wa taratibu za kidini huyu atastahiki kupata 1/4 au robo, huyu atastahiki kupata sudus 1/8 na kadhalika na kadhalika. Sisi tukipata tutajua kwamba huyu kwa hii sudus aloandikiwa na kamisheni ya wakfu, maana yake kwa shamba hili apate kipande hichi. Kwa hivyo tutatoa nyaraka ambayo itakuthibitisha kwamba kweli nyinyi warithi wa marehemu bwana fulani au bibi fulani, nyinyi kila mmoja na haki yake na hakuna atakayeweza kukunyang'anya. Haki hii inalindwa kwenye katiba ya nchi. Wazee wetu wakati wanaandika katiba walisema hii ni haki muhimu, tunailinda kwenye katiba kwamba hakuna yoyote atakayekunyang'anya mali yako. Lakini sasa mali hiyo lazima iweke vizuri, na tunajua sasa hivi kuna udanganyifu mkubwa sana kwenye jambo la ardhi. Anakuja mtu kwa waziri anakula kiapo, mimi niko tayari, nashika msahafu, ardhi hii ni mali yetu. Kumbe si kweli. Wewe ukiwa na ile nyaraka itakusaidia, hizi habari za uongo zote zitakwisha. Lakini usipokuwa nayo, wamekuja watu watatu kwa waziri, kila mmoja anasema hii ni haki yangu. Waziri atajua vipi? Na nyote mko tayari kuapa. Kila mmoja anaapa, mimi nipe msahafu, mimi nipe Biblia, na apa kwamba mali hii ni yetu. Waziri ataamua vipi? Mnamweka kwenye mtihani, mnajiweka kwenye mtihani na nyinyi. Lakini mkifata taratibu, mkapata nyaraka zile hati zetu, maanake mmemaliza shughuli zote, unapata ulinzi mkubwa wa haki yako ya kutumia ardhi. Kwa hivyo taratibu zipo, mtapita kwenye, baada ya kupata hiyo ithibati, kama ni hiba umeandikiwa, utakwenda na karatasi yako ya hiba ile ambayo imethibitishwa vizuri, na wenzetu zipo taasisi za serikali, wakala wa usajili ule wa biashara utakuthibitishia kwamba kweli sisi tunatambua hii, au wakfu atathibitisha kwamba hii hiba tumetambua. Kama ni mirathi, kama nilivyotangulia kusema, itathibitishwa na kamisheni ya wakfu na kadhalika. Kama mlinunua hilo shamba toka miaka hiyo, utakwenda na karatasi yenu ya kununua.
Ya miaka ile ya zamani, ile karatasi pengine imetolewa na ile kamisheni yetu ya wakfu ya miaka hiyo, utathibitisha kwamba kweli hii ni nyaraka yetu, tumenunua shamba hili toka wakati wa koloni, tunalo shamba letu. Alafu utakwenda sheha akuthibitishie pale kwa barua yake na yeye pamoja na mkuu wa wilaya, itatufika sisi. Alafu tutakuja tutakuelekeza taratibu za kufata mpaka utakabidhiwa hati yako. Lakini jengine muhimu kwamba hii ardhi kwa mujibu wa sheria imewekwa kwa kutambua kwamba ardhi yetu Zanzibar ni ndogo sana, lazima itufaidishe sisi Wazanzibari, na kwa hivyo kuiuza ardhi yetu kwa asiyekuwa Mzanzibari ni tatizo kwa mujibu wa sheria. Hawa ambao wanapata wageni, kwa mfano wawekezaji, wanatakiwa wakodishwe ardhi, wakodishwe ardhi. Sisi kuitoa kwa mtu ambaye si Mzanzibari na pengine tukaiaminisha serikali kwamba huyu ni Mzanzibari, hilo ni kosa na linaweza kusababisha huyu aliokuwa Mzanzibari kunyang'anywa ile haki yake kwa sababu tu kafanya hadaa ya kumpa asiyekuwa Mzanzibari kwa njia za hadaa. Asiyekuwa Mzanzibari atapewa au atapatiwa kwa njia ya kukodishwa ardhi ili afanye uwekezaji. Lakini katika kwa mfano eneo letu ili tunaishi hapa, maana hatuwezi kuja kumpa mwekezaji hapa tukaishi naye. Hilo ni tatizo kisheria na linaweza kusababisha serikali ikatunyang'anya haki zetu kwa sababu tumekiuka taratibu. Mwekezaji wa kigeni yeye atapewa maeneo ya kuwekeza, hatutompa maeneo haya tunayoishi katika majumba yetu hapa. Sisi tukiletewa watu wa kamisheni ya ardhi chini ya maelekezo ya Mheshimiwa Waziri, hatutokubali kutia baraka zetu za kumhaulishia huyu mgeni aliyotoka nje kuja akakaa katika makazi akakaa na sisi pale. Huyu mgeni anatakiwa yeye aje katika nchi yetu kwa kuwekeza miradi ambayo italeta manufaa kwa jamii ya Micheweni na jamii nyingine. Sasa hili pia tulisema hebu tufafanuliane vizuri, tuweze kulielewa, tuzilinde ardhi zetu. Anapokuja mwekezaji basi yeye tumpe maeneo ya kuwekeza na kweli ionekane hapa panawekezwa, isije kawa nyumba yetu hii hapa alafu unasema hapa panakuja kuwekezwa hapa. Hapana uwekezaji, hapa ni eneo letu la makazi, na hii nchi inapangwa kwamba hapa panafaa kwa makazi yetu sisi na kizazi chetu tuishi hapa. Hatuwezi hapa tukasema tunakuja kuleta hoteli hapa pakachanganyika tena, watoto wetu wanapita kwenye maeneo ya hoteli. Sisi mtakuja kutulaumu. Kizazi wakati kinapotea mtatulaumu kwamba kwa nini mmekuja kuweka hoteli hapa, lakini pengine kwa sababu tu mwenzetu mmoja alikuwa anataka fedha akamuuzia mgeni hapa akaweka hoteli. Kwa hivyo tuchukue hizo tahadhari kwa sababu maeneo yetu yanapangwa ya makazi mbali, ya uwekezaji tunayaweka mbali. Kwa hiyo anayetaka kuwekeza atakwenda huko kwenye kuwekeza huko, sio hapa katika makazi yetu. Kwa hivyo lazima tuchukue tahadhari hiyo. Na kama nilivyosema, hawa wanawekeza wanapewa mikataba ya kukodishwa ardhi kwa muda maalum. Sisi Wazanzibari tukipewa hiyo hati yetu, sisi kwa maisha yetu yote hatuna muda. Tukifa sisi, watoto wetu watarithi, itaendelea maisha yetu yote na watoto wetu na vizazi vyetu vyote. Lakini mgeni ana muda maalum wa kukodishwa ardhi. Ukimaliza muda ule, ardhi inarudi serikalini. Na mwisho kabisa ni miaka 99. Naam, sio mingi. Sisi tumeanza kushuhudia hapa, tumeanza kushuhudia, Mheshimiwa Waziri shahidi, na si hapewi moja kwa moja, anapewa miaka 33 kwanza. Tunamtizama katika miaka 33. Sasa hivi tunao watu wanaotaka miaka 33 ishakwisha. Mheshimiwa, tumepata yale maombi tayari. 33 ishakwisha, tuliona mingi. Na kila mwaka huyu mwekezaji anatulipa pesa sisi. Kila mwaka lazima alipe serikalini. Wananchi, ukishapewa ile hati, we hulipi chochote tena kwa maisha yako yote. Ile hati utakayopewa na serikali huilipii hata shilingi.
Baada ya kupewa, katika hatua za mwanzo utalipia, kuna gharama pale za kupimiwa, za miongozo ile matumizi ya ardhi, ya kuchapisha ile hati yenyewe, utalipa gharama za mwanzo. Ukishalipa mara hiyo moja gharama zile, ukapatiwa hati, wewe kwa maisha yako na vizazi vyako hutokuja kulipa tena kwa ile hati ya ardhi uliopewa. Lakini mgeni yeye kila mwaka anatulipa pesa serikalini, na pesa hizi ndo zinazoendesha nchi, zinachangia katika kujenga barabara, kujenga maskuli, kujenga hospitali na kadhalika. Lakini mwananchi yeye halipi tena. Lakini miaka 33 ikimalizika, tunamtizama huyo alikuja kuwekeza, kawekeza kitu gani, kafanya tulichokitarajia, analeta tija katika nchi, tutamuongeza mengine. Kama tunakwenda vizuri na uwekezaji huo unatusaidia sisi kama nchi, tutamuongeza miaka mingine isiyozidi 33. Ikimalizika hiyo, tutamtizama tena, kinachofanyika kinakwenda vizuri, kinakwenda sawasawa, kinatusaidia katika nchi, tutamuongeza mengine 33, na hiyo ndio ya mwisho, hatutomuongeza tena. Kwa ikimalizika hiyo, ardhi yetu inarudi mikononi mwa serikali. Tumeelewa vizuri eh? Na serikali tena sasa itasema hapa kwa maslahi ya umma tufanye nini katika ardhi yetu hii. Kwa hivyo huo ndio utaratibu kwa muhtasari. Sasa nadhani kwa leo itoshe, tutamwachia na Mheshimiwa Waziri naye atazungumza baadhi ya mambo. Hatimaye sasa tutakwenda katika kuwasikiliza ile migogoro ambayo ipo au pia ushauri wote ambao mtahisi mtupatie, maoni yenu na kadhalika.
Wazee wangu, salamu alaikum. Ndugu katibu mtendaji wa Kamisheni ya Ardhi, ndugu katibu tawala ambaye yupo kwa niaba ya mkuu wa wilaya Micheweni, afisa mdhamini Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi, wakurugenzi na watendaji wote wa Wizara ya Ardhi, baba zangu, mama zangu, salamu alaikum tena. Kwanza hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kukutana muda huu ambao leo tuko hapa Micheweni kwa ajili ya kuendelea na programu yetu ya kliniki ya ardhi. Lakini pia tumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa miongozo yake. Katika miongozo ambayo ametupa, alizungumza katibu mtendaji hapa, ni hili kuwafikia wananchi moja kwa moja. Kwa hivyo tunatekeleza lile agizo ambalo tulikuwa tunafanya, lakini tumekazia nendeni moja kwa moja kwa wananchi wenyewe. Kwa hivyo tumeanza na hatukuanza hapa Micheweni, tumeanza Unguja kwenye maeneo mbalimbali, na hii hatua ni kisheria moja kwa moja au kiwilaya. Tunakwenda pale kwenye jambo hasa moja kwa moja kwa wananchi, kwa sababu wakuu wa mikoa tunakaa nao, wakuu wa wilaya tunakaa nao, na masheha pia nao tunakaa nao kuzungumzia masuala haya ya ardhi na kupanga mipango mingi ya serikali katika shehia au maeneo yao. Lakini hili au hii ni program maalum kwa ajili ya kuwafikia wananchi moja kwa moja. Kwa mfano kama leo hapa ndo tupo kabisa, tunasikiza wananchi moja kwa moja. Katibu tawala yupo yeye kwa ajili ya kutukaribisha katika sehemu yake kwa niaba ya mkuu wa wilaya, lakini sisi tunakuja kuzungumza na wananchi moja kwa moja. Kwa hivyo programu yetu hii inakusanya mambo mengi kama alivyosema, programu ni ya kliniki ya ardhi ambayo inakusanya mambo mengi. Kwanza ni kutoa elimu, upatikanaji wa elimu wa masuala ya ardhi. Na elimu sio kama leo utaondoka hapa kwamba utakuwa umeyafahamu yote. Angalau tunalikuwa naona watu wanatikisa vichwa hapa kwamba kile kilichosemwa wamekifahamu, kwa sababu ardhi ni sheria kama tulivyoambiwa ni rasilimali. Kwa hivyo rasilimali ile imewekwa kisheria, ina sheria karibu 10. Kwa hivyo kwamba sheria zote 10 kwa leo hapa hatutaweza kuzipata, lakini angalau utakuwa umepata ABC. Na ABC hapa hiyo imeipata hapa, wewe mwenyewe itakusaidia pamoja na kizazi chetu, lakini pia wale ambao hawapo hapa. Na nimeambiwa pia kuna redio jamii hapa moja kwa moja Micheweni inarusha. Nikushukuruni sana kwa kweli, ni jambo la maana. Kwa hivyo utakuwa ni mwakilishi ambaye hatukusikia kwenye redio, Na niliwaambia sio kwamba iko live moja kwa moja, yani moja kwa moja leo hapa, lakini pia hichi kipindi kiwe kinarudiwa kupitia hii radio, kwa sababu sasa hivi inawezekana iko live, lakini wengine wako katika shughuli zao nyingine, pengine wako pwani wanavua, wengine wako makondeni, yani shughuli ni nyingi za kuhangaikia maisha. Kwa hivyo kiwe kinarudiwa rudiwa ili na wale ambao hawakukipata hichi kijambo cha leo cha elimu wapate na wao kukipata. Lakini pia nimshukuru sana katibu mtendaji pamoja na mratibu wetu hapa wa Pemba wa ardhi kwa ile elimu ambayo ameitoa. Ile ndio elimu ambayo tayari leo tumeshaitoa na kwa kiasi fulani imefahamika, lakini kama haijafahamika pia tutakupeni yani muda kidogo muulize maswali. Kwa hivyo nirudie kwamba kwanza ni kutoa elimu ambayo imeshatolewa, na mkitaka ufafanuzi zaidi mtauliza, mtapata ufafanuzi zaidi. Lakini pia kusikiliza changamoto za wananchi. Wananchi tunajua na changamoto mbalimbali, na changamoto ya ardhi usio labda mimi jambo dogo tu. Changamoto ya ardhi ikiwa ndogo, ikiwa kubwa, yote ni changamoto. Kwa hivyo akasema mimi ilikuwa kidogo tu. Wewe kama unalo lako ilikuwa dogo, ikiwa kubwa, tupo sisi hapa. Kuna mengine tutatatua hapa hapa. Pengine umekaa nao siku chungu nzima. Jana tulikuwepo wapi kule Makangale, tunaambua hapa sisi tulikuwa tuna migogoro miaka 36. Hapa kulikuwa kuna mgogoro miaka 15. Kulikuwa kuna mgogoro miaka 7. Lakini wameshukuru na wamemshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutatua ule mgogoro, kwa sababu yeye kawezesha na miongozo yake kwenda kwa wananchi, kwenda kuwasikiliza moja kwa moja. Kwa hivyo wameshukuru sana jana wananchi. Kwa hivyo na leo tukasema tuje hapa kuja kuwasikiliza. Kwa hivyo chochote uliokuwa unacho hapa utasema na muda gani umekaa. Kuna mengine tutatatua hapa hapa. Mimi jambo dogo tu, kumbe mimi niliomba hati, na usije ukaona pengine umeomba hati sijui kama sijui tangulia hujaipata, utasema hapa, kwa sababu tutasikiza changamoto. Lakini changamoto hizo pengine huduma pia ambayo umekwenda kuiomba kamisheni hujaipata, na umekaa muda mrefu. Pengine huduma ile kulikuwa kuna kitu kimoja kidogo tu cha kukwamua ili uipate ile huduma, lakini pengine hukufahamishwa vizuri, au pengine mwenyewe uliona nimekwenda pale lakini nikaona labda nikakuta watu wengi, kwa hivyo nikaondoka, nilikuwa nakimbilia kwengine. Kuna mazingira tofauti. Kwa hivyo lolote ambalo utakuwa unalo kubwa dogo, sisi tupo na tunaamini kuna mengine yatatatuka kama alivyosema, kwa sababu hata tulipokwenda kuna mengine tumezungumza nao ubo tulikokwenda kufanya hii kliniki ya ardhi pale pale, wengine tumeyatatua na wameshukuru wananchi. Kwa hivyo na nyinyi naomba msisite kutuambia kile ambacho tunacho mnacho ili tuondoke nacho. Na pia ushauri, mnataka kutupa ushauri, kwa sababu sisi ni binadamu, hakuna ambaye kakamilika. Kila mtu ana mapungufu yake. Kwa hivyo mtatuambia sisi tunaona mheshimiwa mngefanya hivi ingekuwa vizuri zaidi. Kitendo ambacho kitafanyika sasa hivi ni kwamba kuwasikiliza wananchi watakachosema kwa ujuu, kwa moja mmoja, yani tuwasikiza kwa pamoja. Lakini pia na watendaji wangu wengine nimekuja nao, kwa hivyo tutakuwa tunakusikilizeni, kwa sababu tukuwasikiza moja moja yote kwa pamoja hatutamaliza sasa muda huu, lakini tutagawana. Wengine watakwenda kwa mtendaji huyu, wengine kwa mtendaji huyu, wengine kwa waziri. Mimi mwenyewe pia nasikiliza, kwa sababu nimeshakuwa mbobezi tayari. Kwa hivyo nami nitasikiliza, ingawaje ninakokwenda kote huko kila mtu atakabila atakwenda kwa waziri aniseme moja kwa moja. Kwa hivyo hata watendaji wangu na wao pia watasikiliza, kwa sababu mwisho wa siku tunayakusanya kwa pamoja yote haya, tunaiandaa ripoti. Ripoti ile kuna wafuatiliaji wa yale ambayo tumeyapata hapa, wanayafuatilia, hili limetatuka, hili lina changamoto hii, ili litatuke, tuondoshe hii changamoto ili tuende sote kwa pamoja. Na lengo letu haya yote ambayo tumekuja kuyafata hapa sio labda tuondoke hapa tuyaache. Tunataka yatatuke na hizi changamoto ziondoke. Tumeelewana wasee wangu? Kwa hivyo baada ya kusema hayo, mimi niseme tuko tayari kuwasikiliza na tutawasikiliza kina mama wawili na kina baba wawili. Baadaye ndio ile zoezi ambalo tutakwenda, tutagawana sisi. Utakwenda mwenyewe unaomtaka, ukimtaka waziri yupo, ukimtaka katibu mtendaji yupo, Tuna mpaka mkurugenzi wa ardhi hapa yupo, tumetoka naye Unguja. Kuna nani mkurugenzi mipango miji pia yupo. Yani timu yangu yote iko hapa. Kwa hivyo utakapokwenda kote, kwa sababu sheria ndio zile zile, sio kama utakwenda huku tena utakuwa huyu. Sote tunajua eh? Sasa
Lalamiko, Mheshimiwa Waziri, ulicho nacho ni cheo na ndiye mtendaji wetu mkuu kwenye ardhi ya kwamba tukupeleke malalamiko. Ukutu mwako ni Mheshimiwa Rais, kawasikilize wananchi wako Micheweni, undani ya wilaya Micheweni, awakilishwa mkuu wa wilaya na afisa tawala kwa kuwa undani ya wilaya hii. Ofisi ya kamishina la Micheweni mahali gani? Moja ile. Kama haipo liombe iwepo, yatakuwa malalamiko ni mengi kwa yote mpaka tuchukwane twende chake. Hiki ni kipigo kwa wananchi walio wanyonge wengi hawa. Iyo nauli ya kuendea mpaka kule hatunayo. Tafuta la kwa eneo, eka ofisi ya ardhi, wawemo wa kuyasikiliza malalamiko hata yakifika huko, iwe angalau kuyashanza kupunguzwa ukali. Wale tukua na matumaini. Hili naomba na litafutiwe ufumbuzi. Hili naliomba sana. Ela kwa kukaa wewe Unguja ndiko kuna ofisi ya mawaziri. Hapa haipo hapa. Na wao washakwambia mbora wewe waziri. Ndivyo mnavyosema? Mbora wewe waziri kwa kukaa wewe Unguja na katibu mtendaji Unguja. Siye tungie meli twa kufuata weye aka. Kweli? Ile buli angalie ni ofisi ya Zuru hapa Micheweni. Hamuna pahali, njoni munambie mwape mujenge ofisi. Tutake wanyana. Hilo linka waziri kushalipokea? Moja. La pili, hii ni Wizara ya Ardhi
na maendeleo ya makazi.
na Maendeleo ya Makazi. Ndinyi mnaoshughulika na upimaji eh? Wayo mtu jegamo. Asante sana mheshimiwa. Na pajua tho ilikuwa nikitaka na wewe uthibitishe kama nisie ndio kwamba tutataka wewe waziri. Hebu mheshimiwa waziri, watendaji wote waliopo Pemba, mji huu umepimwa Micheweni, ramani ipo, tokea Karume yuko, tokea Jumbe yupo. Sasa inakuwa ni migogoro juu ya migogoro, hata utupimie watu wafanya watakavyo. Sasa hata umwende fimbo ya simama. Kwa nini sasa watu waliopo watendaji pale Chake Chake kuna kwa ofisi kubwangwa kwa Pemba ya mambo haya, hawatembei tena, watulia pale ofisini. Tuangalie biko ni migogoro mbalimbali, wanze palilia wao, huwapi we mafuta kutembelea wa kama huwapi watilie huyu mdhamini utamuua kama huntilie, ela kama wantilia mafuta watembee mji wa uharibu walo wengi. Kichochoro hiki kidulie kisitagombana bure. Ili neno hili naliangaliwe. La mwisho, urathi. Tuntaja urathi. Huyu ndiye katibu mtendaji huyu eh? Kanataja mirathi. Nimuulize mwenyewe warathi wa ardhi hasa wangapi? Ili swala njibu niendelee, unuka tuseme ni mmoja,
Atakujibu Bakari.
Kujibu, endelea.
Tuendelee Bakari.
maana maneno yangu hayatakuwa na nyama kama hesema wawili ni mmoja. Nseme sasa ngwe na maki hivi, nkisema ngwe niko madhubuti najibu hoja hii enda moja kwa moja. Mpe anijibu, asinigonge mwiko, mpe anijibu.
Warithi wa ardhi
Naam,
ni warithi wa huyo aliyoacha ardhi.
aliyeacha
Kwa hivyo kama mie hapa
ndio,
nikifariki
ndio,
nikiwa na ardhi nimeiacha, warithi wa ardhi nilioiacha mie ni wale warithi ambao watanirithi mie kwa mambo mengine yote.
ndio, ndio, sawa sawa,
Kwa hivyo mimi kwa imani yangu Muislamu, mke wangu atanirithi, watoto wangu watanirithi.
ndio, ndio, sawa sawa, sawa sawa, ndio, ndio,
Mama ameshatangulia sasa hivi, sinaye tena. Baba sinaye tena. Kwa hivyo watakaonirithi mimi ni hawa watoto wangu na mke wangu, na mmoja sasa hivi ndio watakaonirithi.
asante, sawa sawa, asante katibu, asante katibu, nashukuru. Jamaa, tuwasikia warithi eh? Sasa sisi tulifahamu kwamba warithi
Ngoja kidogo nimalizie. Nilisahau kitu. Na ili kuliweka sawa na sisi watu wa ardhi, kuepusha hii migongano hii, ndio maana tunataka nendeni kule kamisheni ya wakfu.
Ndio.
Wao wale watatoa matangazo, watafanya nini ili kuhakikisha kwamba hawajamuacha yoyote katika warathi wa huyo aliofariki. Ukifanya mwenyewe tu bana, mie tuko wawili, tukumbe kuna mwingine watatu mmemwacha, pengine matumbo yalikuwa mbalimbali. Sasa ili sisi tujiridhishe kwamba kweli marehemu aliacha watoto wa tumbo moja wawili tu, hakuwa na matumbo mengine. Wenzetu wa ardhi wa kamisheni ya wakfu ndio wanatusaidia, na wao wana njia zao mbalimbali. Watatoa matangazo, tunataka warithi fulani ndo kateuliwa kwa msimamizi wa mirathi, kama kuna mtu yoyote ana changamoto yoyote afike mbele ya kamisheni ya wakfu. Wanatoa matangazo yao, nafikiri mnayaona kwenye magazeti na kwingineko. Kwa hivyo wao wakishakamilisha zoezi lao watatuambia kwamba marehemu Musa Kombo Bakari aliacha warathi watatu, mkewe mmoja na watoto wawili, au aliacha vizuka wawili na watoto saba. Sisi ndo tutajua kwamba na hawa wanatakiwa wagaiwe kwa taratibu hizi. Watoto watapata kima hichi, watoto wa kiume, watoto wa kike watapata kima hichi.
Asante. Asante na kushukuru kiongozi wetu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipomaliza vita hivyo vizito tulivyoviona sie kwa macho kama Uhudi, Handaki, Badri na vipi tena, twendeni sote ni Waislamu hapa. Haya, vita alivyopigana Mtume alisema sasa vita vidogo vimmaliza. Maswahaba waliunuka wakauliza, hi, vipi vita vidogo vimalizika bado vikubwa? Ina maana vyote tunavyopigana vita vidogo. Maswahaba ngapi alipotea? Alisema vita vinavyobakia ni vya nafsi. Kwa nini niseme hivyo? Waheshimiwa, muntaja hizi mambo ya kutafuta haki zetu. Ukitaka upate tabu, na ndio nkitaka hiyo ofisi ikae karibu, ukatafute hiyo haki hiyo mahakamani. Mwaka 2000 shasahau tena, sijasema uongo, ilikuwa sijui na sita ile nenayo mekesi miaka 5, hakimu kanani hukumu kwa kifungu cha sheria 112 cha ardhi iliyoko mahakamani, sheria ya 2003 nikanyang'anywa shamba yangu mahakamani, na mie waraka ulipotea nikabaki risiti iliyokatwa mwaka 1938 nikankabidhi hakimu, hii ndio wangu mie, mwambie mwenzangu akupe wako, kwa kuwa sina pesa nilishindwa mie, nilishindwa na mpaka leo nenda nikilia, ila tu hili liacheni. Alaisallahu meli hukumu kwa kifungu cha 112 sheria ya ardhi 2003, lakini na mimi mwenyewe nilitumia sheria ya nini namba 8 suratu yasema hivyo, alaisallahu bi ahkami la hakimina. Tutakutana huko noyo hakimu munemuika twafa. Sasa kulingana na hali hiyo tuliamini kama warathi watu wawili ni ngeni na mwenyeji. Hii definition hii tuitengezeni, tukae kitako mtu tena semina na mie ni wemo. Sijakuja pesa peke yao. Warathi ni wawili, ni ngeni na mwenyeji. Babu kanopanda nzambarau na kuleka mpanda muembe tena na kuleka mpanda ndodo. Tayari nyaraka zangu zinka za damu ya asili ya kidini, twenda akhera jamani. Leo najiwa na mbio hapa kuhusu ardhi mali ya serikali si tatizo, basi huu uchungu mwembe aliopanda babu na babako upaliliano wako kutamaembe mpaka nofika mie. Hili neno hili lapita sana na hasa huku kwetu Micheweni. Micheweni hii kwenye kutoka nsitu tu huku kote wajamba mali ya serikali tunataka jenga hili. Ukiklemu ambao watu wa Micheweni hawataki maendeleo, kwa nini kundai ule muembe ulipwe? Hiyo ni haki hiyo. Na se kwa wingi huku Micheweni hatuna nyaraka. Nyaraka zetu ni miti waliopanda babu zetu na wazee wetu, haufai. Mtu wa pili ni ngeni. We Micheweni, ukitaka nyumba hivi sasa ujenge, utajenga, utanunua. Ukinunua utatafuta mashahidi wa kutia saini, sheha awepo. Ni mgeni we, huwezi ukanunua tu. Lakini imenzaliwa mrathi, shamba langu linaanza hapa tangu na tangu. Hapo ulipo hapa jua shamba ya nani? Shamemata wantambulia alipo, warathi wa watambulia. Walipochukua serikali wakaridhiana pote shamba ngwa ya Shamemata hii kankwa khaira na twapatumia pashamemata pashamemata shamba nipe tayari, lakini aloyapanda akatumani serikali kwa utaratibu. Lakini hawa janja muno waleta hawa watoka huko huko Ni mwingi hawa wanakosa haki zao kwa sababu hatuna jamani waraka siye kwetu, hatuna kabisa, na waraka wenda kwa ntungeni, msije nini, twendeni kwenye vitabu vya dini nako tutizameni. Sasa vita vikubwa vinavyobakia mvya nafsi, tumsaidieni huyo mama. Katika kumsaidia huyo mama twamsaidia rais wetu mpendwa, tusingalimvo mushatini wengine kwa twampenda tayari, umushatini asingekuwamo ngwenywe twampenda na wote hawa, lakini sasa tumsaidie, tuikieni ofisi, malalamiko yetu yaje hapa wilayani. Katibu tawala taitwa talikimfika mama tayari lishakuwa na makali membamba ila ofisi zote chake tayari ikielekezwa Micheweni lanatullah elekenda chake razi Allah kwa kwanchake. Wa hadha, salamu alaykum warahmatullah.
Mimi jina langu naitwa Alfundi Kombo, mkazi wa Shahia Majenzi Micheweni Pemba. Kwanza nataka nishukuru Mwenyezi Mungu kutujalia tukafika hapa, halafu nishukuru Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kutuletea Mheshimiwa Waziri wa Ardhi na Maendeleo ya Makazi kuja kutafuta shida za wananchi. Kwanza hilo nataka nishukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu muda mrefu tulikuwa tupo hapa twalia sana kuhusu matatizo yetu, hatupati ufumbuzi, lakini nashukuru leo tunapoona na Mheshimiwa Waziri kwenda matatizo yetu akapata ufumbuzi. Hilo ni jambo la kushukuru sana. Nataka nimwombee Mwenyezi Mungu anjalie afya njema na anjalie maisha mema. Kesho linapotokea tatizo jingine aweze kutuletea waziri mwingine kwa kutatua matatizo mbalimbali. Tunaomba isiwe hapa tu mpaka iwe mbele mbele.